Mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 14 anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet katika kaunti ya Nandi akiuguza majeraha aliyoyapata baada ya kulawitiwa na mwanamume wa umri wa miaka 24. Kisa hiki kimewajumuisha wazazi na majirani kutoka kijiji cha Kapsirichoi Kilibwoni, eneo bunge la Emwegen, waliomfikisha mwanafunzi huyo wa gredi ya 7 hospitalini baada ya hali yake kuzorota kufuatia unyama huo. Afisa mkuu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet, Daktari Richard Chepkwony, anasema kuwa wanapambana kuokoa hali ya mwanafunzi huyo na kuwa kuna mipango ya kufanya ukaguzi kwa watoto wa kiume waliokuwa karibu na mshukiwa.
Saizi kijana hawezi enda shule, hawezi tembea vizuri, analala akilia, akiuguza maugonjwa na majeraha yenye anapitia.
Ningeweza kuomba ya kwamba serikali iweze kuingilia kati pia, familia pamoja na kijana ambaye ni mwanafunzi aweze kupata haki.
That is an emerging issue which we need to sensitize society to be on the lookout for. Now that we are hearing cases of even 2-year-old boys being sodomized, we've received cases of that nature. So it's an area that we must sensitize the community on. Even for this particular case, the one we have in the world right now, we've been told that we need to do more in that village, that there are suspected cases, and we are mobilizing our team so that in the course of the week they go to the village and they do screening for more cases.